فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji kwamba mume wangu, yani mume wake yeye ana wake wawili, lakini katika ugawaji akileta mfano mananasi 6 au kuku wawili, basi anagawa kila nyumba sawa kwa sawa, manake kwamba matatu huku matatu kule, moja huku moja kule. Lakini hali ya kuwa yeye muulizaji mwenyewe anasema kwamba hali ya kuwa mimi nina watoto, hali ya kuwa mimi nina watoto, tena watoto wenyewe ni wanne, na kuna shemeji zangu wawili, kwa hivyo watu 6 hao, na wifi yangu, kwa hivyo watu 7. Lakini upande wa pili hakusema kuna wangapi, inawezekana kumbe kuna mmoja, kwamba yuko mke peke yake bila mtoto wala bila mtu yeyote wa karibu mathalan. Sasa ikiwa ndo hali kama hiyo, je, huu ni uadilifu au la? Aljawab, tulizungumza katika masala mbalimbali utangulia ya kwamba aladlu huwa i'ta'u kulli dhi haqqin haqqahu, uadilifu ni kukipa kila chenye haki haki yake. Na baadhi ya watu wanafahamu makosa, yani ufahamu ambao si sahihi kuhusu maana ya uadilifu baina ya wake wawili. Wengi hudhania kwamba uadilifu kwamba ikiwa na wake wawili, basi mfano kuku wawili, kila mke apate kuku mmoja katika nyumba yake mathalan. Lakini uadilifu ni kuangalia kwamba kipi kinahitajika kwa kiwango gani na kwa kiwango gani katika moja ya nyumba hizo mbili. Mfano huyu muulizaji, ikiwa yeye katika family yake tayari kuna watu 7 au mpaka 8, kwa sababu yeye hakujihesabu hapo, lakini pengine naye yumo katika hao, huenda ikawa wako watu 8, kisha akatoa kuku mmoja, wakati kule kwa mke wa pili kuna mke mmoja tu na yeye mwenyewe mume katika zamu yake. Vipi itakuwa uadilifu hapo? Taban itakuwa uadilifu hapo hauko sawa, kwa sababu uadilifu ni kukipa kile chenye haki haki yake, na huyu mwenye watu wengi basi ana haki ya kupewa fungu zaidi kwa mujibu wa wingi wa wale watu ambao anawalisha na kuhudumia katika upande ule wake. Kwa hivyo ikiwa inawezekana, basi mume aingie tathmini kwamba huyu mke mmoja pengine anahitaji robo ya kuku, robo ya kuku, basi ampe robo au nusu, kwa kuwa atatumia pengine kwa muda wa siku 2 mathalan, au mara 2 kwa siku ile, kwa sababu kumgawa kuku kwa vipande, kwamba uhesabu vipande kwamba anakula vingapi kila mmoja, hilo jambo halikutakiwa katika Uislamu kulifanya namna hiyo. Lakini kwa makisio yale ya kawaida, mfano kuku mmoja na nusu upande wa yule mwenye watu wengi zaidi, nusu kwa huyu mmoja, kwa kuwa naye huenda mume akala kule au akapata mgeni naye kule katokezea mathalan. Kwa hivyo ichukuliwe katika sifa kama hiyo, vinginevyo itakuwa mume anafanya dhulma kwa kuweka ule usawa. Kwa hiyo tunasema kwa mukhtasari kwamba kuna tofauti kati ya uadilifu na usawa. Kinachotakiwa katika nyumba mbili au wake wawili kama hivyo au zaidi ya hao, basi kuwepo uadilifu kwa kumpa kila mwenye kustahiki haki yake, na si kumpa kilichokuwa sawa kinalingana huku na kule, haiwezekani. Hivyo ndivyo ilivyo katika hukumu ya uadilifu. Kwa hivyo mume atazame swala hili, ikiwa alikuwa hajui kabla ya hapo, basi ajifunze namna gani ya kupata ujuzi wa kuweza kujua namna gani ya kugawa haki hiyo ya matumizi baina ya nyumba zake mbili. Naomba Allah mtukufu ajalie kheri, na ukhti na mshauri pia amshauri mumewe arudi pia kwa maulama kuweza kufanyiwa makisio ya kila kitu ambacho anakuwa hawezi kukigawa katika msingi wa uadilifu, basi atafahamishwa namna gani ya kuweza kugawa kwa mujibu wa mahitaji ya kila nyumba katika nyumba zake hizo mbili. Wallahu ta'ala a'lam.